Audience, I want to share the word of God. Amen.
Kimwae Tamirmirieng'ung ne Tilil kotebi en ireyu. Kimwae Tamirmirieng'ung kokon.
Emurua Dikirr is a land in deep mourning. The sudden death of their three-term MP Johana Ngong Ng'eno has left a massive void. But as the bodies of the victims arrived at Mogondo Technical Training Institute on March 5th, 2026, the grief turned into a political firestorm. Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot, a man often seen as the region's kingpin, was about to face the toughest audiences of his career. To understand why the mourners reacted the way they did, we have to look back. For years, Cheruiyot and Ng'eno were locked in a vicious power struggle. While Cheruiyot represented the polished government side, Ng'eno was the grassroots general. Just months before the crash, they had traded barbs over the leadership of the Kipsigis community. Some residents still held a grudge over Cheruiyot's 2017 attempt to unseat Ng'eno and his alleged remarks calling the MP Mtu wa Dansi, a man of the dance, since he started a drive for supporting the Kalenjin, both North Rift and South Rift musicians. The moment Senator Cheruiyot rose to speak, the atmosphere changed. What was supposed to be a solemn tribute turned into a chorus of hecklers. Mourners reportedly blocked him, shouting him down and refusing to let him address the gathering. The message from Kipsigis community was clear. They felt Ng'eno had been bullied in life, and they weren't ready to hear from his rival in death. Even his efforts to repair local roads for the funeral weren't enough to calm the storm. As Johana Ng'eno is laid to rest, the political landscape of the South Rift is forever changed. The rejection of Aaron Cheruiyot in Emurua Dikirr serves as a stark reminder that the ground is watching. Will this lead to a new era of unity or deeper division? Only time will tell. Rest in peace, Honorable Ngong Ng'eno.
So guys, today ilikuwa burial ya Honorable Johana Ng'eno, the MP we lost due to a chopper crash. Na after tu amekufa na venye vitu zilikuwa zinakuwa handled, watu walianza kuongea na watu wakaanza kucompare kifo ya baba na kifo ya Johana Ng'eno. And I don't know if you guys can remember when Senator Sifuna was hosted kwa Yvonne Okwara, alisema the moment aliingia hiyo ndege ya kuendea baba India, he looked around and he was shocked because all he could see were government officials and not friends of Baba, not people who meant something to Baba. And so the moment Johana Ng'eno alikufa, watu wakaanza kusemaje, will it be that Ng'eno will be buried by his enemies just the same way Baba was? You know, nawaambia leo si wameenda mpaka huko wakaanza kujipa kelele kuchukua microphone. Aaron Cheruiyot ameka watu wamemwambia, "Mm-mm. Tubonge bonga bonga ngo, what are we bonging with you? What are we bonging with you?" Wamekataa aongee. Hebu let me read a post to you real quick. Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot was rejected by mourners in Emurua Dikirr as he tried to speak while mourning Ngong Ng'eno. You can't call someone mtu wa dance in life and return to praise him in death. Well done, Emurua Dikirr residents, for rejecting pretenders. Angalia jirani mwambie reject. Comrade, reject. Reject. I'm telling you, if we continue like this, we are going far as a nation. We are going far. Be a bad girl like me and you will go far. Like Millie Odhiambo. Yeah. One time, drain that sum. Kindly follow me on Instagram, Facebook, and X. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
Kuna video nilitengeneza nikiuliza kama kuna shida between Kipsigis na Nandi. Kauliza kama kuna shida between Kipsigis na Nandi. Watu wakasema hapana, hakuna shida. Nilipata sasa, hizi ni majibu nimepata. Oh, hapana, hakuna shida.
Hiyo ni agenda ya Wamunyoro kujaribu ku break watu Kipsigis wabreakiwe from the Kalenjin community. Namba 2 nikapata kwamba mwingine anasema hizi ni internal issues, kama tuko nazo tutasettle. Inamaanisha kunazo. Nikapata wa Kipsigis wanasema wao wako one term. Most of them, eh? Wengine wanasema Kipsigis sisi tuko one term. So Kipsigis wako one term. Kuna Wakalenjins wenye wako one term na ni Kipsigis. Juu wamesema wako one term wao, eh? Wamesema wao wako one term. Wengine pia na complain ati Kipsigis leaders wao wakijaribu kurise hivi lazima kuna kitu mbaya inafanyika, wanasafiri. Watu wa Kipsigis wanalia hivyo. Wengine hadi wamesema ati Kipsigis si Kalenjins, wamesema wao si Kalenjins tena. So kuna issue between Kipsigis and Nandi. Na ni issue inakaa ndogo hivi lakini ni kubwa. Kama Mkipsigis anaweza sema ati ni one term, anaweza sema ati watu wa Nandi wamewatumia vibaya, anaweza sema ati leaders wao hawawezi thrive, wakionekana wanaonekana kama threat, wanakuwa wanafanyiwa ile kitu, eh? Sijui ni watu wa Kipsigis wana overreact juu ya hii kitu imefanyikia Ng'eno ama hii kitu ilianza kitambo. Juu mimi after hii ni ya Ng'eno hii. Hii after hii kitu ilifanyikia Ng'eno ndio nikakuja kuona online nikaona kitu kama Kipsigis na Nandi nikawa nasumbuana. Ndio nikauliza na nimepata majibu. Eh? Ah, ni kubaya ba. Kipsigis mnasema one term. Kipsigis mnasema one term Kipsigis. Eh? Kipsigis the largest subtribe of Kalenjin. Wanasema one term surely. So kuna issue between Nandis and Kipsigis. Haya, muendelee kunijibu tu, tutapata jibu right sasa. Muingie hapo comment section mtuambie, eh? Tunataka kujua. Sisi tutakuja tu kusoma comments. Tunataka kujua kama hizi vitu ni ukweli bana ama kuna mtu ameingia katikati. Nasikia ni Wamunyoro, kuna mwingine alipeleka huko ati watu wasifanye matanga yao vizuri, walicharazwa vibaya sana jana, eh? So mniambie.
Eh? Oscar Sudi. Yaani wewe umeamua wewe ndio utasimamia mazishi, si ndio? Sijui kama umeona kitu Oscar Sudi anafanya. Eh? And me personally I want to warn Oscar Sudi. Oscar Sudi, umesema umechukua hiyo part ya Ng'eno ya kusimamia wasanii. Okay? Sasa saizi pia wewe ndio unaona unasukuma mazishi mpaka ulibeba sanduku ya Ng'eno. Okay? Ikienda hivi, this is a warning to you. Haufai kukaa MP by the way. MP ni kidogo kwako bwana. You need something big because you are working, man. This is a warning. This is a warning. Usipochunga 2032 tutapropose ukuwe president because what you are doing, man, ni wachache wanaifanya. Really?
Yes guys, mi nataka tu nikuje leo niwaambie. Mnaona hizi vifo venye huwa zinafanyika za ndege, yenye mliona MP Ng'eno amekufa, sijui Jenerali Ogolla akakufa, sijui George Saitoti akakufa, sijui nani akakufa. Hizi vifo hizi guys, angalia watu wenye wanadedi. Hizi mambo za maajali ambazo zinatokea. Ya Cyrus Jirongo akadedi. Angalia, angalia tu vifo za watu wenye wanakufa ati kwa maajali. Si ugonjwa. Si ugonjwa, ni ajali. Aje? Ah guys, hao watu wanawatoanga kwa ugali. Kwa sababu gani? Wacha nikwambie. Cyrus Jirongo alikuwa na mashamba. Ng'eno alikuwa anapigania mambo na mashamba. Ukiangalia tu hata huyo Ogolla alikuwa anajua kitu kulingana na serikali ambayo ilifanya mpaka auawe. Ukikuja kuangalia hao watu wenye wanauawa sana ni wale watu ambao ukiangalia kwa undani sana wanadili na mambo ya mashamba, na kwa sababu serikali inataka ipokonye mashamba ingine na imeona hawa ndio wamekazia, the best thing they can do it is to assassinate them, to assassinate them. Na wanatumia nini? Maajali. Tuulizane, tuulizane mpaka sahii, kufikia sahii story ya Jirongo ilifika wapi? Uchunguzi ulifika wapi? Uchunguzi ulifika wapi? Baba Raila Amolo Odinga akufa, kuna ripoti imetolewa? Tuambiane ukweli ndugu zetu, tuambiane ukweli. Ukikuja kuangalia hapa hivi huyu Ng'eno ni muda gani itaenda kama uchunguzi inafanyika? Tena wanakujanga sana kwa hiyo commotion sana, wakiona mambo imetulia inatulia. Tukuje tuangalie hata Ojwang tu hapa. Yaani mimi nataka kuwaambia vitu ambazo zinafanyika, ndio ukitaka kujua sometimes we say government involved ni vile haitupatii ripoti, haitupatii what happened kamili. Mko na intel, ingekuwa saa hii ni mtu ametusi serikali, DCI wangekuwa wamekushua kufikia. Ingekuwa ni mtu anakosoa serikali, DCI imekufikia. Ikifika wakati ya kifo, goons huwezi pata. MP huyu, MP sijui Were ama ndio nani, uchunguzi inafanyikanga hivi mpaka wanashika mtu mwingine wanamwekelea makosa, lakini hamwezi pata ukweli. Guys, hivi tu tunasema na ziko na zitakuweko. Ni ile tuchague uongozi ambao utatusaidia. Tuchague uongozi ambao itatusaidia. Vijana wetu tushike kura. Haya.